الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الذكر والأنثى من نطفة ذات تمنى، والصلاة والسلام على رسول Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الحاضرون الكرام. Ndugu zangu wana darasa ya leo, katika mwendelezo wa darasa zetu za kuzungumzia maisha ya Kiislamu, sehemu ya ndoa katika jamii ya Kiislamu na namna gani kuimarisha ndoa zile ili lengo lake lipate kufikiwa, kwa sababu Allah tabaraka taala yeye kaeleza lengo kuu la ndoa kwamba aliposema litaskunu ilaiha, mpate utulivu katika haya maisha ya wanandoa. Sasa je, ndoa zetu zina utulivu au hazina utulivu? Mapungufu yako wapi? Kadhalika, baada mbali ya utulivu, ule utulivu unajengwa kwa mapenzi na kuhurumiana. Wajaala bainakum mawaddata wa rahma, Allah kajalia baina kuna mapenzi na kuhurumiana. Je, hivi sasa katika ndoa zetu sawa sawa bwana harusi wa zamani na wapya, je, kuna mapenzi na kuhurumiana? Kila mtu anaweza kajibu kwa namna yake, bana, mapenzi yapo hayapo, ni vile vile tulivyokuwa zamani umepungua. Masha Allah, kuna watu ndoa zao zina miaka 40 ziko vile vile, wana miaka 50 lakini utafikiri wameoana jana na juzi. Na kuna watu wana mwaka mmoja lakini kila mmoja hana hamu na mwenzie. Ah, imekuwaje? Sasa ni muhimu kufuatia mwendelezo wa darasa hizi kupata tiba ya mambo kama hayo, ili lengo lipate kutimia na tupate vizuri kabisa katika maisha yetu haya kila siku mpaka kupata radhi za Allah tabaraka taala. Ndugu zangu, mwendelezo wa darasa hii tunaongozwa na maneno ya Allah tabaraka taala katika sura An-Nisa aya 19, Allah aliposema waashiruhunna bil ma'ruf, na muishi nao kwa wema. Swala kuishi kwa wema, swala ushirikiano. Wema ni wa pande zote mbili, sio upande mmoja. Kwa maana kwamba labda uwe wema unatoka kwa mke peke yake, mume si mwema kwa mke wake. Hapana, hakuna ambaye anayependa kufanyiwa uovu, hakuna anayependa kufanyiwa ubaya, hakuna anayependa kutokupendezeshewa. Basi kadhalika kile ambacho hukipendi kwa mwenzako, basi na usimfanyie mwenzio. Iwe ni mwanamume kwa mwanamke au mwanamke kwa mumewe, vile ambavyo unavyotaka kuwa kwa mwenza wako, basi na wewe kuwa vile vile. Basi mashaallah, kheri zitafuata, mambo mazuri yataendelea katika maisha ya kila siku. Msingi wa haya ni kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika vitu ambavyo vinapaswa kwa wanandoa kufanyiana. Miongoni mwa hivyo kuna upande vile ambavyo anapasa mume kumfanya mke wake, na pia kuna vile ambavyo mke anapaswa kumfanyia mume wake. Katika mwendelezo wa haya kwamba katika ya mambo ambayo anapasa mume mfanye mke wake ni swala la yeye mume kumhudumia mke wake. Kutoa mume ni mtu wa huduma, kwa sababu dhamana ya usimamizi umetoka kwa wazazi umekuja kwako wewe. Kwa sasa pambana, jitahidi, hangaika, usije kutoka kuto kusema sina. Isikafika mahala nyumbani gesi imeisha bana, sina watafanyaje? Usiseme sina. Pambana, hangaika ipatikane, lakini katika njia halali na hali njema, si katika kudhulumu na kunyang'anya. Wewe ni mtu wa huduma katika familia yako, kwa sababu hilo ni dhamana yako, jukumu lako ambao umepewa na nini na usimamizi. Pale arrijalu qawamuna ala nisa, Allah aliposema mwanamume ndio wasimamizi wa wanawake, wewe ndio unahudumia mke wako, unahudumia familia. Kwa maana nyingine, ndio maana katika Uislamu kama huna uwezo wa huduma basi usioe. Wewe funga funga za suna, jizuie, tulizana mpaka utakapopata uwezo kuweza kuhudumia. Sasa ule mwanamume ni huduma katika nyumba, si kwamba ndoa tu basi ukishaozeshwa katika msikiti au katika jamvi due kombo shamaliza. Hapana, wewe ni usimamizi, kwa maana mhudumiaji wa zile familia. Pakihitajika kitu basi uweze kukiwasilisha. Kwa hiyo katika kuhudumia kwako, huduma ziko katika sehemu nyingi. Ziko huduma katika swala zima la maadili, unahudumia maadili. Inawezekana mke wako ana mapungufu katika maadili yake, ana maadili ambayo sio. Sasa ongezea pale ambapo walishia wazazi, malizia pale pabaki. Inawezekana mke wako mashallah ana kila kitu katika upande wa tabia njema, lakini inawezekana mke wako hasali. Inawezekana mke wako havai stara kisheria. Inawezekana mke wako dini yake haifahamu, ni Muislamu jina. Sasa katika huduma zako ambazo unapaswa kuzihudumia ni kumfundisha dini yake, kama ambavyo Bibi Aisha radhiallahu anha anawasifia wanawake wa Kiansar pale Madina katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema ni'ma nisa'u nisa'u ansar, wanawake bora ni wanawake wa nini? Wa Kiansar. Anasema lam yanahunna alhaya'u an yaftafaqana fi dini, ile haya aibu haikuwazuia kusoma kuitambua dini yao.
Sasa katika huduma ambazo tunapaswa kuzifanya, msingi mkubwa huduma ya kiimani ya kidini katika maadili ya Kiislamu. Je, mke wako unamfundisha dini yake? Mangapi mangapi katika dini yake? Dini yake anaielewa? Ibada zake ziko sawa sawa? Mbali ya ibada, hata mambo ya kisheria ya kindoa muhimu yafanyike. Yaani imefika wakati kwamba kwa jamii ya Kiislamu, kutokana na kesi nyingi za wanandoa, umefika wakati kwamba kabla ya mtu kuoa au kuolewa, kwanza apate semina kuhusu ndoa, ajue mume ni nani, mke ni nani, ajue ni yepi ambayo anapasa amfanyie mume, yepi anapasa amfanyie mke wake. Ndio maana ndoa zinaharibika, mahusiano yanakosekana, mapenzi hayapo, ile misingi imekiukwa, swala la dini halina nafasi katika zile ndoa. Watu wawezekana wamekutana mashuleni, barabarani, lakini masala ya dini hana nafasi katika ndoa zao. Sasa panahitajika semina maalum za ndoa kwa vijana wapate kuimarisha ndoa zao na kuzitambua. Kwa sasa anapasa fahamu dini yake. Mathalan, kuna maneno anaweza akatamka katika nyumbani kwake, yeye si maneno hayafai kisheria. Mathalan, iwezekana mtu akamwita mke wake kama penzi tu, wewe kama mama yangu, mama, anamuita mke wake mama. Hili jambo ni zito, Uislamu umekataza, umekaripia kitu kama hiki. Na kuna mbalimbali yameelekezwa kafara ya kumwita mke wako kama mama. Hili jambo kubwa sana limeeleza katika Uislamu, katika mwendelezo wa darasa zetu kuja kueleza haya kwamba hukumu ya mtu ambaye atamwita mke wake kama mama. Sasa nyumbani imeeleweka, imezoeleka, mama fulani, mtu anamwita mke wake mama yake, ana mke anamwita mume baba yake, sivyo? Hakuna vitu kama hivi. Halafu kadhalika kuyajua katika huduma za kimaarifa kidini ni swala la mtu kuelewa mambo mbali yanayohusu utengano wa ndoa. Watu nakuta wanaweza kachana talaka mpaka 6 mpaka 7, nimekuacha si mke wangu, toka toka, stoki. Ghafla jioni wako wote, talaka zimeendelea, mwisho zinamalizika. Yale mambo ya talaka hajulikani katika maisha ya ndoa. Kwa ni muhimu muhimu sana yale yanayohusu ndoa yaeleweke, ili wanadamu ni vizuri na kuweza kupata radhi za Allah tabaraka taala. Kwa hiyo mwanamume anatoa huduma katika nyumba, mbali ya huduma ambayo tumeeleza pale kipindi kilichopita, kuhudumia upande wa chakula, mke wake ile chakula ambacho cha halali, kwa sababu Uislamu unakataza ulaji wa haramu. Ndio maana katika wasia mkubwa sana kwa bwana harusi inabidi ahusiwe sana asijakamlisha mke wake chakula cha haramu, kwa sababu kula haramu kunasababisha kukosa pepo ya nani? Pepo ya Allah tabaraka taala. Kunasababisha kupata ghadhabu za nani? Za Allah tabaraka taala. Kuna pasa haya yaepuke mapema, watu wasije kala haramu. Unakuta kwa bahati mbaya watu kutokuelewa dini au shetani anawachezea, mwanamume anakopa mikopo ya riba na mwanamke anakopa mikopo ya riba, wote wanakula riba, wote wanachanganya riba, basi ndio maisha yao. Sivyo, riba ni haramu, kwa sababu Allah anasema katika Qur'ani, ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Fanyeni biashara, acheni riba. Sasa itakuwaje familia iendeshe katika msingi gani? Msingi wa riba, kitu ambacho ni hatari na kina maangamivu makubwa sana katika maisha ya kila siku. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, dinarun anfaqtahu ala ahlika a'zamuha ajra. Anasema ile hela utakayoitoa kuhudumia familia yako ina ujira mkubwa sana mbele za Allah tabaraka taala. Yaani kama utatoa huduma kiasi fulani katika kwako, kwa mke wako na familia, basi mashallah ina ujira mkubwa sana kuliko kutoa kwingineko katika watu kando na watu baki. Si kwamba hupasi kutoa kwingineko, toa, lakini kwanza angalia familia yako upate kuihudumia. Haitapendeza kwamba kwako kuna njaa, lakini unasifika mtaani wewe ndio unagawa chakula kwa watu. Haitapendeza katika msingi kama huo. Kwa hiyo bado naendelea kusisitizia swala zima katika kuhudumia familia, pia jambo la kumfundisha mwanamke dini yake, amtambue Mungu wake vile vilivyo, hapo heshima itapatikana na atakutambua wewe. Jambo lingine katika mambo ambayo anapasa mwanamume kumfanyia mke wake ni kutunza siri za nyumbani. Kutunza siri za nyumbani. Watu wengi kwa bahati mbaya, iwezekana kama kuna furaha nyumbani, mtazama yule mwanamke mashaallah anajua mambo. Kwa sasa ushamsifia mke wako mtaani kama anajua mambo, watu watamtafuta kwani mambo gani unapata wewe? Hatari hizo, kutaja siri za nani? Siri za nyumbani, yale hayasemwi. Mambo anayajua ni yako wewe, furaha ni ya nani? Ni yako wewe. Mshukuru Allah tabaraka taala kwa hilo umepata kamba mke wako mambo anayajua, na kama hayajui mfundishe. Sio bwana mwanamke hamna kitu bana, hajui lolote bana, mambo hayajui. Hapana, mfundishe bana, nataka uwe kwangu uwe 1 2 3, nataka uwe hivi, si mke wako mwelekeze. Wanawake Anamtia ada kupika hajui vizuri vile ambavyo unavyotaka, hakupikii vile ambavyo unavipenda wewe, basi mfundishe. Hivi sasa mashallah, maeneo mengi kuna shule za mapishi, peleke shule akasome kupika, mwezi wake mmoja mbili tayari kishajua. Kwa hiyo kama mume unatakiwa kwamba umwelekeze mke wako kipi unakihitaji katika mahusiano yale ya maisha ya kila siku. Haya mahusiano ni ya pande mbili, si upande mmoja. Pia yale ambayo anayataka yeye pia umfanyie vitu ambavyo ni halali katika dini, vimeelekeza na Allah tabaraka taala. Kwa panapaswa katika wanandoa kuweza kuchunga kila mmoja kile ambacho kipo katika misingi ya kisheria. Lakini sasa kama sheria haijulikani, ndio itafika mahala watu wanakesha wanaangalia movie mbalimbali, hawakeshi kuamka usiku wakafanya ibada zao, hakuna anayemkumbusha mwenzie kuswali, hakuna anayemkumbusha mwenzie kusoma dini yake, hakuna anayemkumbusha mwenzie kusoma dua, hakuna, hakuna, hakuna. Kila mtu anakumbushana, bana usikose wahi, tuma salio bana, tusikose kipindi cha leo. Ni hatari ambayo inaangamiza majumba. Sasa nyumba nyingi zinaharibika, zinachafuka kwa sababu jambo la kidini limewekwa kando, misingi ya Kiislamu ipo kando, maadili ya kidini yapo kando. Inafika mara sasa mwanamume hana hamu na mke na mke hana hamu na mume, kila mtu ana mawazo yake, ana fikira zake, ana mitazamo yake. Basi hatimaye wanandoa huanza kuelekeana vibaya, na inapelekea mahala ndoa kuharibika na ndoa kuvunjika, na sio lengo. Kila siku toka mwanamume anaoa na kila siku mwanamke anafanya nini? Mwanamke anaachika. Kwa panapasa kwa wanandoa kuweza kuchunga muamala mwema, maisha mazuri, mahusiano mazuri kwa pande zote, kwa mwanamume na kwa nani na kwa mwanamke. Wanaume wengine hawana maadili ya kuweza kufundishana, kukumbushana katika maadili mema. Inawezekana mke wake ana mapungufu fulani, anamkuta barazani, akufokea barazani, wewe mwanamke gani, hufai, mbona uko hapa? Mambo yote yanaishia barazani. Sasa mkeo ushamsema hadharani, unafikiri watu watamtazamaje mke wako? Watu watamwonaje mke wako? Toka mwanamke si hafai, hajiwezi. Sasa inawezekana kwa mambo kama yale wabaya akatumia nafasi ile ile, bana njoo huku bana, wewe mwanamke mzuri, itakuja kunyanyasa ya kukashifu. Kama ambavyo tumeeleza yale mazuri yatangazwa hadharani, pia mabaya si kusema hadharani. Mtibie bana, mke wangu, kitu hiki sicho, watu watuishi hivi, sisi ni Waislamu, tuna moja mbili tatu. Basi inawezekana mke wako kapituka katika ukarimu, mkumbushe bana, ukarimu fanya, lakini bakisha na cha nyumbani usiwe chote. Inawezekana mke wako kapituka katika ubakhili, ni mbakhili kweli kweli, basi pia kadhalika bana, mkumbushe bana, hapana, sisi Waislamu tunaelekezwa kujitolea kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka taala. Inawezekana mke wako hana mahusiano mazuri na ndugu zako wala ndugu zake wala na majirani wala Waislamu wengine. Hivi sivyo, kwa sababu ndoa ni kuendeleza jamii ya Kiislamu. Jamii ya Kiislamu ina makundi mbalimbali, kuna ndugu wa mume, kuna ndugu wa mke, kuna majirani, kuna Waislamu, makundi mbalimbali. Sasa kama huku kote anaharibu, ndugu wa mume hana mpango nao, ndugu zake hataki kuwajua, majirani hataki kuwasikia, maisha yatakuwaje? Jamii itatengenezwaje kwa mtu kama huyu? Unafikiri mwanamke kama huyu au mwanamume kama huyu asiyekuwa na mpango na ndugu zake au ndugu wa mke au majirani au Waislamu hana mpango nao, unataraji anaweza jamii akapeleka vipi mbele? Kama ana neema kwenye jamii haiwezi kufika, pia hata akifika na matatizo jamii itakuwa nzito kumsaidia. Sasa lengo tupate ule pamoja pamoja, kizazi kiendelee, jamii iendelee, iwe jamii bora, jamii nzuri yenye ushirikiano katika pande zote. Ndio maana kwamba pakifungamano la kindoa ni fungamano ambalo linafungamanisha watu wengi sana katika wanajamii, ndugu na majirani na watu wengine mbalimbali. Kwa yule mwenye mapungufu kama haya atakapokuwa amerekebisha, basi inawezekana mashallah ya jamii ikawa nzuri, akafurahia ndoa yake, akafurahia mahusiano yake na kadhalika, jamii ikafurahika na ule uwepo wake. Isikafika mara utakuwa bana, bora bora uhame mtaani, hatukutaki bana, tabia zako mbaya chafu. Si kama anatukana watu, lakini huna mahusiano mazuri na watu, huna mulahaka mzuri na jamii, wewe lako ni lako, huna lingine lolote. Kuna mtu mtaani kwake haendi kwenye msiba, haendi kwenye harusi, haendi kokote, yeye kivyake vyake, akitoka akafunga mlango wake mpaka usiku anarudi, hajui kuna jambo gani. Hasa maisha ya Kiislamu ambayo anataka kuishi katika jamii zetu za kila siku, ambazo Uislamu unatuelekeza kwamba tuishi kwa wema, waashiruhunna bil ma'ruf, na muishi kwa wema na wake zenu na wanajamii wote. Na ndio maana msingi ukiimarika, inawezekana mtu mmoja akabadilisha mtaa kama mtaa ule ni mzuri, mtu mmoja akabadilisha ukoo mzima ukawa ukoo gani, ukoo mwema.
Wenye kheri, wenye baraka, na kila mmoja akatamani kuungana na nani? Na ukoo huo. Kwa hiyo tuishi kwa wema katika ndoa zetu, tupate radhi za Allah tabaraka taala. Lakini ule wema kama ambavyo unataka ufanyiwe na mke wako, basi kadhalika nawe mfanyie vile vile, si upande mmoja. Jambo lataka ushirikiano wa pande mbili. Hili likipatikana, ndoa zitaimarika, kila siku mtoka katika kheri na mafanikio, siku zenu zote nyinyi mko katika nini? Katika furaha. Tuingize furaha katika ndoa zetu kwa kufuata maadili ya dini yetu na kupata radhi za Allah tabaraka taala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.